GNM Cargo, Dotto Magari, influencer balozi. Mambo ya GNM Cargo nikiwa na mkurugenzi mwenyewe. Nachukua maokoto yangu na sainishwa mkataba. Maisha hana mwenyewe, Mungu si kiziwi. Si unajua alitoa Mungu huwezi kulipangua. Mambo ya GNM Cargo, Dotto Magari sasa ndio nasafisha nyota. Nyie mapua nakuja huko. Mkurugenzi saini hapo nitie mkataba wangu. Mlima ndo huu, mambo ya GNM Cargo, Dotto Magari influencer. Mungu kweli si kiziwi. Mama Kizimkazi nakushukuru kwa kunipa ajira. Nakushukuru Rais wangu Samia Suluhu Hassan mama, niko pamoja na yeye sitokuangusha. Unaona mambo ya GNM Cargo mama. Kweli maisha yana mwenyewe. Bwana, naishukuru kampuni yangu pendwa kabisa duniani GNM Cargo, kampuni kubwa kabisa inayosafirisha mizigo Kenya, wapi Ulaya. Bwana, si ya kusema jabali la bahari. GNM Cargo kampuni ndio ilonifadhili na ndio inanipeleka Ulaya. Tajiri Mbilinyi we, mkinga wa kwanza kumsafirisha Dotto Magari duniani. Kwanza wakinga ujue ndio mnaanzisha miradi ya biashara na ndio maana mnaweza. Sawa. Mbilinyi we, Mungu akuweke, una baya kama Nyamwiga ukifa uozi. Mtoto wa mama Kizimkazi, na hapa ipo kitajika utaitwa GNM Cargo. Ndo mabingwa jabali la bahari. Bye bye. Ulaya hiyo naenda kula sikukuu na GNM Cargo. Kazi unayo. Tajiri Mbilinyi ukifa uozi.
Uone sasa kwanza.
Kazi mnayo, niko na tajiri Abudi. Bye bye, tunaenda kula kuku Ulaya. Sikukuu tunaenda kula Ulaya. Mama Kizimkazi katupa ofa. Katupa ofa likizo. Bye bye tajiri. Hongera sana. Bana, nachukua dola leo hapa. Tuko live au mapua donge mnalo. Nimekutana na jabali sasa. Hili ndio jabali mwe tajiri Abudi. Ukifa uozi una baya kama Nyamwiga. Mungu mama Kizimkazi wewe. Umenikutanisha na tajiri leo bilionea.
Haya bwana.
Kumekucha sasa, ndio tuko katika safari yetu ya kwenda China katika familia ya mama Kizimkazi. Watanzania wengi mnalalamikaga, ndege za mama sijui zinayumba. Jamani, ndege ni bora kabisa chini ya uongozi wetu rubani wetu Hasani. Sijui mnanielewa jamani? Tumsapotini mama, tuwe wazalendo wa Tanzania, msiwe vigeugeu. Ndege ni moja tu ya mama Kizimkazi. Tumefika salama, Boeing yetu 78 sio ngapi iko salama, hata ukiweka maji hayatikisiki. Mimi Dotto Magari influencer nimejionea uchumi wetu. Mama uko vizuri na uendelee mpaka mwisho wa kiama, na tutaendelea kuwa pamoja na wewe na Watanzania wote, msiwe vigeugeu. Tumsapotini mama kwa kila jambo, kwa kila aina, kwa kila usafiri wa Tanzania. Tupandeni ndege yetu ya Tanzania, ndo kila kitu kutoka Tanzania kwenda China. Msibadilike, msiwe vigeugeu. Huu ndo uchumi wetu, huu ndo uzalendo wetu. Na kushukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano, au kwa jina lingine Kizimkazi, na hapa ipo. Bali hapo sasa, bila kusahau, sitaacheni mbali, tuna kampuni yetu kubwa kabisa ya bali la duniani hii hapa, GNM Cargo, ndio kampuni pendwa, kampuni pekee ambayo inawafanya Watanzania watoe stress kuchukua mizigo China na kupeleka nje ya nchi Tanzania. Ni sisi pekee tuliopewa dhamana kubwa kwenye nchi na mama Kizimkazi, GNM Cargo. Sawa, Watanzania, kero zenu sasa zimeisha. Tuma mzigo wako kwa furaha, kwa akili timamu, kwa kutoa stress, na hakuna rushwa rushwa. Fika kwenye kampuni yetu GNM Cargo, lete cargo yako, mzigo wako wote utafika salama.
Na la kuongezea lingine, Jeni Mkago kama alivyosema balozi hapa, influencer kabisa Dotto Magari. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja East Africa, yani tunamaanisha Tanzania, Kenya na Uganda, kwa usalama safi kabisa, hatuna mbambamba. Ukitaka si nini masoko si nini, tumetua tuko hapa, tutakuonesha kila kitu. Piga simu, fanya nini, na kikubwa zaidi Watu wote mnaotoka Tanzania mnakuja China, safirini na ndege ya Air Tanzania kwa ajili ya kujenga uchumi wetu, kumsapoti mama wetu Rais Samia Suluhu Hassan.
Au
Ah, mama utafika mbali, una kitu.
jamani, jamani, tuwe wazalendo, sawa? Uchumi ndo kila kitu. Kwa nini mnakuwa vigeugeu? Twendeni na ndege zetu za Tanzania, hata unaenda wapi? Angalia Dotto Magari Influencer, nimefika salama, ndege haiyumbi, ndege iko spidi, wahudumu wazuri, mambo ni yetu. Yaani kama unavyoona ukiwa nyumbani kwako ndio kwenye ndege. Eh bana, nimeweka maji yangu toka unatoka Tanzania mpaka naingia China hajatikisika. We nani? Oh, sijui ndege, acha umbea, mnafiki mwanga huyo. Mama ndo kila kitu Kizimkazi. Tanzania oye, uchumi wetu unazidi kuendelea tukiwa chini ya uongozi wa rubani wetu nani?
Oe. Hassan, Kapteni Hassan. Ah, Kapteni Hamza.
Nimuone Kapteni Hamza. Kapteni Hamza. Ah, namalizia. Jamani, hatuna baya kama Nyamwige ukifa wote. Kweli nimeamini mganga Mungu mitishamba imani. Leo niko katika ndege ya mama Kizimkazi. Nimeingia China, Dotto Magari Influencer. Hao wabeba maboksi mapua hao. Kazi mnayo. Niko kwenye jiji sasa. Habari ndio hiyo. Afe kipa afe beki, asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Fukara shauriki, maskini hana kiapo. Watu wangu na hadi nao. Kosi wetu kampuni pendwa kabisa GNM Cargo, sawa? Nimefika salama kuwaelekeza wateja wangu kwenye masoko yote duniani, sawa? Sasa hivi wateja toeni tena stress, sawa? Nimeingia mwenye influencer mtoto wa mama Kizimkazi Dotto Magari kwenye kampuni kubwa kabisa GNM Cargo, ambao kampuni pendwa. Toeni stress zote wateja. Sasa tumeingia wenyewe, tutakupelekeni kwenye masoko yote, utatuma mzigo wako kwa uhakika.
Achana na wauni wale.
Achana na wauni, vibunda hivi hapa ndio ujue GM Cargo ni nini.
Vibunda vipo.
Habari ya mjini, umeona balaa hilo? Wewe unaweza Dotto Magari Influencer dola 300,000 hizi hapa.
Sasa inatosha, inatosha, inatosha. Inatosha, inatosha.
We nani unamshindana na mimi? Familia ya mama Kizimkazi nalindwa hapa yenyewe, niko China, mama ananiona na GPRS.
Na hapa ipo.
Angalia balaa na hapa ipo. Wewe unaweza, wewe si unazimia unaenda kunywa panado hizi. Dola 300,000 hizi. Okay, kwenda wapambe hao.
Na meno yako ya kuungua.
Hamna akitoka na meno yako akuungua kichogo kama Zuchu. Weka ficha hela hizi. Naniweza familia ya mama Kizimkazi na ulimwengu. Sasa mimi China napata shida gani? Na nakaa wiki mbili tu narudi na hela zangu.
Jamani, kapteni, kapteni.
Na hapa ipo.
Ana mshamba kweli. Kwa hiyo dola 200 unaona umepata.
Shopping money.
Dola 300 bwana, wewe mshamba ukae. Sasa si hela ya chakula tu wengine unaona umepata iko hapo.
Shopping money.
Sasa hela gani kaka?
Ndio inakuuma hela zako za uchawi hata upendezi.
Hiyo
Angalia Dotto Magari Influence. Angalia. Yaani mimi nikisimama na Yesu.
Huyo ona mshamba kweli yani.
Angalia mwingine.
Eh.
Jamani.
Wewe una hela hizo, hela yenyewe umepewa, sio hela umepewa na nani? Wewe una hela.
Anakaa mshamba kweli. Sema kidogo bora leo kidogo, lakini unapaga kishamba sana. Eh, kidogo.
Wewe mshamba bwana, wewe una hela, hela zenyewe sio za kwako.
Oya, mdogo wa Keisa huyo. Kakake anajenga majumba na magari, anakategeta kibanda umiza.
Una hela,
Sogea jasho, tutakupiga kibao.
malaya wewe.
Oya, hapa ndo tumekutana sasa wakali wa jiji. Jiji la mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan au Kizimkazi.
Hawajazoea tu, hawajazoea tu, hawajazoea tu, eh?
Washazoea. Washazoea. Washazoea bwana.
Eh?
Mwanya washazoea.
Na hapa ipo.
Hapa hivi.
Toka hapa na kichogo chako wewe, mshambo wa video.
Mama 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 mama.
Niko na influencer mtoto Mama Kizimkazi.
Aya.
Ukitaka kumchokonoa huyu kwenye katika moyo wake, mguse Mama Kizimkazi. Na hapa ipo.
Anapokuwepo mama na sisi tupo.
Na sisi tupo.
Yaani hamtuwezi sasa hivi tuko pamoja na mama sambamba.
Shamba video wewe.
Kwanza mama sasa hivi tushamchangia, tumemuani, tumempa pole kwa wahenga huko na kila kitu. Tunamsapoti mama. Wewe fikiria si watu wali ya chini tuko pamoja na mama. Wewe unajiita tajiri unafanya nini?
Toka hapa bwana.
Toka hapa na mali zako za uganga.
Nilikwambia uamke saa 12 wa shule.
Huyo silia mwenyewe kusoma. Nenda sasa.
Unaona vipi hapa unafanya nini? Unafanya nini hapa?
Ndo saizi yangu hapa, ndo saizi yangu hapa, ndo saizi yangu.
Size yako ziko wapi? Hizi ndo size yako. Haya, vaa.
Navaa, navaa, navaa.
Vaa, vaa, unaenda vaa mwanga. Vaa, chagua uondoke mwanga. Chagua jamani, jumla na rejareja tuko Sinza Mugabe hapa. Oya, kama unavyoona tuko bize kasoro wewe. Jamani, hizi ndawa sie kanisani wala sie sehemu ya ibada. Hii ndio sehemu ya jumla na rejareja kwa wale wanaotaka kuanza maisha. Tuko Sinza Mugabe, angalia barabarani. Sasa usijue hizi ndawa hapa tuko kwenye kuungama, tuko kanisani, hapa tuko kwenye jumla na rejareja. Angalia barabara yake ndani. Tuko Sinza Mugabe. Kwa wale wa ofa wa sikukuu, tuna ofa kabambe, sawa? Kwa wale wateja wangu wa sikukuu wa mikoani na hapa Dar es Salaam, tuna ofa kabambe na delivery bure mpaka inapofikia. Kama mnavyoona barando ili hapa. Hii jumla na rejareja. Usifikiri watu wako kwenye kukopa, wako bize. Jumla na rejareja sikukuu wako bize. Tuna viatu vya kila aina, vya kike, vya kiume, raba kali, yani kila aina unayojua wewe. Jumla na rejareja. Tuko Sinza Mugabe. Karibuni kwa wingi na tuna ofa kwa msimu wa sikukuu. Mama, habari yako? Umepata kiatu jamani? Jamani, mnaona balaa? Mnaona balaa? Ofisi inajiendesha yenyewe hii. Tuko Sinza Mugabe hapa, jumla na rejareja. Kina mama wote wajasiriamali, familia ya mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa na hapa ipo. Jamani, msimu wa sikukuu mje, mje, mje jamani, mje. Na hapa yenyewe waganga wawili tumegombana nao hali hii. Angalia balaa hilo. Hapa jumla na rejareja. Watu wako bize, kila unachotaka kipo hapa. Kiatu chochote unachokitaka wewe. Najuta kuzaliwa. Hii ndo nakuonyesheni familia ya mama Kizimkazi. Na kupelekeni mahakamani. Haki ya Mungu, mwanasheria wangu kesho anaanza na nyinyi mapema.
Umempigia simu nani Lavalava?
Nishapi, oh, wamenipigia sana sijapokea. Tena baba ndo simtaki namtia jela. Yaani na baba kesho yuko sento analala. Yule Benesi nitamkamata sana kwa sala sala madari namfuata kule kule. Mwanasheria wangu.
Kwani Lavalava yeye mara ya kwanza kukulipa yeye tajiri?
Alipi wapi kwa sababu alikuwa kapotea. Nikamsema nikaitwa Wasafi, unakumbuka?
Nakumbuka ile.
Wakaenda kuniomba msamaha. Sawa, hadi baba yao akaomba msamaha. Bwana acha huyu mdogo wako alikuwa kapotea, ngoja aonekane. Nikamsamehe. Naona wamerudia tena hapa ipo. Hii hapa ipo na kufungeni. Yaani nawafunga nakwambia, Beli Nice na mshamba mwenzie, Lavalava nawafunga. Na ule Lavalava sana lala kwenye gari, ndo anataka kulala, yule ndo wa kwanza kumkamata kama kuku. Yule Lavalava na kukamata kama kuku. Si unalala kwenye magari we. Bora mwenzio Beli Nice anakaa kule sawa sawa kwa mkewe. Wewe ndo na kwanza naye kama kuku. Sento inakusubiri. Subiri uone. Mtajuta, tutaenda BASATA mtaeleza mlianzaje hapa hivi.
Kwani wewe umesajili wewe na nani?
Baada mnifate mimi mwenyewe. Kila kitu imejisajili. Mimi ndo mwanzilishi hapa ipo. Yaani mimi niliwaruhusu ni jeshi la polisi tu ndo wawe nayo hapa ipo. Sio wale wapiga makelele waimba muziki. Marioo wewe. Utajuta wewe unajifanya Kinondoni Benesi. Subiri. Bunduki yenyewe ya mkewe hiyo, una lolote mshamba wewe. Subiri nakupelekeni jela wewe na mwenzio Lavalava mwenye bichwa kaa boti. Tena usinichefune mwandishi wa habari. Kesho mwanasheria wangu Jumatatu mahakamani. Yule wewe washamba nyi wewe.
Kakupigia mwenyewe Lavalava leo kupokea.
Sijapokea simu, yule ndo simtaki bichwa kama boti. Yule ndo naanza naye kumkamata kama kuku sana kwenye gari. Subiri.
Sasa Diamond akitaka yaishe mna sasa kijana
Wanipe maokoto, tukae mezani wanipe maokoto. Wanatoto hapa ipo, hapa ipo, hapa ipo. Sasa ndo ipo kweli. Na watia ndani yote. Wewe Benesi unajifanya una hela mshamba wewe. Na kufilisi msingi wa iPhone huo. Subiri uone.
sasa kwani nenga tajiri wewe unajua nenga na
Ndio tutajua utajiri wake ataponilipa milioni 400. Nataka 400 Dotto Magari mtoto wa mama Kizimkazi hapa ipo. Ndio niwaachie neno waliuliwe wao. Lakini bila hivyo naatia ndani yule baba ndo namuonea huruma hana hata 100. Yaani yule Lavalava hata bora naomba Mungu akiamka asubuhi avae nguo haina mifuko. Hana riziki. Yaani wewe ndo nitakukomesha mnyonge.
Meka wondi gari.
Subiri uone. Sinaenda Ulaya naondoka, mwanasheria wangu Jumatatu anaanza na nyinyi. Dunia nzima shenda vituo vyote alabi zote ninazo.
wasamee wadogo zako wale.
Oya, usiku wenyewe leo hawalandi.
Ha?
Usiku wenyewe hawalandi, naanza na bei nice yule Lavalava ndo hata nisumbui. Namkuta kwenye gari kakoroma miguu yake inavotoa harufu kama mbuzi.
Doto, kuna mshikaji kasema hapo usiku na kupotea Ulaya tukakukosa, watu wanakupenda.
Wewe kule na watu wananisubiri kule kama mfalme. Angalia TV.